Mwadela bamayo na bababa mwisabe minza mlemhola kukayamhola asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Simiyu, wajumbe wa Central Committee wakiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania ndugu Heri, waheshimiwa wajumbe wa NEC, waheshimiwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mikoa na ngazi za wilaya, waheshimiwa wabunge wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa wabunge watarajiwa, waheshimiwa madiwani wastaafu walioko hapa, waheshimiwa madiwani watarajiwa, waheshimiwa wananchi wote mlioko hapa katika uwanja huu wa Bariadi, kweli mmefunika kweli, asanteni sana. Kwa kweli Bariadi imebadilika. Miaka 5 iliyopita na baadaye nilifika tena wakati wa ufunguzi wa barabara kutoka Lamadi kuja Bariadi. Nikaja tena siku nyingine, siku ya kufungua barabara za mtaa wa Bariadi, na nikaja siku nyingine tena kuja kuweka jiwe la msingi la barabara hii kuelekea Maswa. Mabadiliko ni makubwa sana. Hongereni sana wana Simiyu. Hongereni sana kwa mabadiliko haya makubwa. Mabadiliko haya yamefanywa na ninyi. Mabadiliko haya yamefanywa na viongozi wenu, wakiwepo wabunge waliomaliza muda wao. Na kwa hapa Bariadi ni Mheshimiwa Chenge. Mheshimiwa Chenge huko hapa. Asante sana. Lakini pia yamefanywa na viongozi wenu wakiongozwa na mkuu wa mkoa na waheshimiwa madisi na marasi. Lakini pia yamefanywa na Watanzania wote wa vyama vyote mlioko hapa. Ndio maana ndugu zangu wana Bariadi, ninasimama hapa kuwashukuru kwa hatua kubwa ambazo mmezipiga katika maendeleo katika mkoa wenu mpya. Mkoa wa Simiyu ni mkoa mpya, ni mpya sana, lakini maendeleo yake utafikiri una miaka 50 ukiwa ni mkoa. Unaona tu mambo yani wakosha hena safi sana. Lakini ndugu zangu, leo nimesimama hapa kuja kuomba kura kwenu. Miaka 5 iliyopita nilipita hapa hapa Bariadi na nilienda mpaka Itilima, nikaenda mpaka Meatu, na tulipata shida sana kwenye daraja la Simbiti, lakini tulipita. Ninachotaka kusema ni nini? Katika nchi yoyote ukitaka kujenga uchumi ni lazima uanze na vitu vinavyochochea uchumi. Huwezi ukataka kujenga uchumi wakati vitu vinavyochochea uchumi havijaendelezwa. Hata Mungu mwenyewe alipotaka kuiumba dunia hakuanza na watu, alianza na ardhi ili wale watu waje waitumie kulima. Akaleta jua, akaleta dunia, baadaye akaleta wanyama na ndege ili binadamu atakapokwenda kwenye ardhi ile akawatawale. Na alitumia siku 6 ya 7 akapumzika, na huyo ni Mungu. Mimi nilipoingia madarakani niliona tutumie mbinu ya kujenga uchumi wa kisasa katika nchi hii, na ndiyo maana tulianza na miundombinu.
Ninakumbuka hapa Bariadi watu walikuwa wanakufa bila kutibiwa hospitalini, wanabebwa kwenye tera za ng'ombe. Mmeshasahau ndugu zangu? Tukasema lazima tujenge hospitali kubwa ya rufaa itakayofanya operesheni zote. Wakati naenda kuweka jiwe la msingi pale, watu hawakuamini kama tutakuwa na hospitali ya rufaa. Leo pale Itilima, leo hapa Bariadi hospitali ipo. Wakati naingia madarakani, hii barabara haikuwepo. Na ninakumbuka wakati nikiwa nabomoa barabara nyumba zilizokuwa ndani ya hifadhi, nikasema siku moja mtafurahi watu wa Bariadi. Mtu aliyekuwa anakuja Bariadi alikuwa anapita Mwigumbe, anaenda kwanza Mwanza, baadaye anapita Ramadi ndiye anakuja hapa. Au akishafika Mwigumbi kichwa kinaanza kumuuma. Urushike wale botito luru kubyalira mwinzala. Nasema uongo ndugu zangu? Tukasema lazima watu wa Bariadi, watu wa Simiyu lazima wawe na lami. Hii lami sasa hivi inajengwa, inawezekana tumesahau. Hata wanaotutukana inawezekana wamesahau kwamba wananitukana wakiwa kwenye barabara ya lami. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu saa nyingine shukrani ya punda ni mateke. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, tumejenga hii miundombinu ya barabara na zingine tutazijenga. Lengo ni kutengeneza uchumi wa kisasa katika nchi hii Tanzania nzima. Wakati naingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Leo vijiji vilivyo na umeme ni 9,570 ambavyo tumeviweka, ujumulishe na 2018, maana yake ni zaidi ya vijiji karibu 10,000 na kitu. Lakini Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Ukichukua tulivyoviweka katika miaka mitano, vijiji 9,570, ukajumlisha na vijiji 2018, ukatoa kwenye vijiji 12,228, unajua tumebakiza vijiji 2,000 tu na kitu na 600. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, tuliyoyafanya ni makubwa. Tunataka mtupe hiyo miaka mitano tukamalizie hivi vijiji 2,600 kuviwekea umeme. Na nataka niwaahidi ndugu zangu wa Simiyu, na hili nalisema kwa dhati, kwa sababu siwezi nikazungumza uongo mbele ya maaskofu na mashehe na wachungaji na mapadri wako hapa, kwa sababu na mimi natamani kuupata ufalme wa mbingu siku nitakapotangulia mbele ya haki. Na hili nalisema kwa dhati kwamba mkitupa miaka mingine mitano, sina uhakika kama miaka mitatu itapita kama tutakuwa hatujamaliza umeme wote. Kila kijiji kitakuwa na umeme, sio miaka mitano wala miaka mitatu. Kweli kweli ndiyo mbaba dogobani. Na ndiyo maana nakuja kuwaomba kwamba kwa nini watu wafanye majaribio na watu ambao hawatatufikisha mahali, hawajui shida za watu wa hapa. Tumeteseka wote, tumepata shida wote, tumehangaika kuzitafuta fedha kwa pamoja, tumewabana mafisadi ambao walikuwa wanatuibia hela zetu. Tukasema hela hizi ni lazima ziende kwa wananchi wa kawaida. Nafikiri tumeanza vizuri, na ndiyo maana nilifikiri ni wakati mwafaka kwa ndugu wana Bariadi na Wanasimiyu kunipa tena kura katika kipindi cha miaka mitano niendelee kuyamaliza yale yaliyobaki. Mtakumbuka ndugu zangu, hata katika masuala ya afya, Tumejenga dispensary zaidi ya 1000 na kitu. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumeendelea kutoa elimu bure. Watoto wetu wanasoma kuanzia la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada. Tumetumia zaidi ya trilioni 1.09 katika kuwasomesha hawa watoto. Na ninawashukuru sana watoto wa hapa Bariadi walionichangia pesa kwa ajili ya kuchukua fomu wakiongozwa na yule binti wa kike. Jina lake ni Naro. Mungu awajalie sana. Tumetoka mbali, hata Ulaya hawasomi bure. Hata Ulaya hawasomi bure. Sisi tumeamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu ili wasihangaike. Anaenda shuleni anaambiwa rudi nyumbani kalipe ada. Hatukuona hayo yatokee. Na kutokana na hatua hizo tulizozichukua, watoto waliojiunga darasa la kwanza kwa mwaka huu wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1 na laki sita. Tulikuwa na upungufu wa madawati kwa watoto wetu. Tumetengeneza madawati zaidi ya milioni 8 katika nchi nzima. Tumeanzisha shule za msingi mpya 950. Tumeanzisha shule nyingine mpya za sekondari 228. Tunafanya haya kwa faida kubwa ya Watanzania, kwa sababu Tanzania tumeubeba. Kwa ndugu zangu wa Bariadi na maeneo mengine, tumeamua kusogeza maji ya kutoka Ziwa Victoria. Mipango yote imekamilika, fedha ipo, na ndiyo maana tunawaomba tena mtupe kura. Mkichagua mwingine, inawezekana hata huu mradi usije hapa Bariadi. Inawezekana hata katika vipaumbele vyake hakipo swala la maji, kwa sababu atasema ni miundombinu yampigie kura yeye. Tunafanya haya ndugu zangu kwa upendo mkubwa, kwa kutambua sisi viongozi tuna jukumu la kutumika. Kuongoza ni kutoa lengo. Wasukuma wanasema kutoa direction. Ndicho hicho tunachokifanya kwa maendeleo mapana ya nchi yetu. Ni lazima tutambue ndugu zangu wa Bariadi, tumetoka mbali sana. Baba wa taifa alitawala miaka 27 hivi. Akaja Mzee Mwinyi akatawala miaka 10. Akaja Mzee Mkapa miaka 10. Amekuja Mzee Kikwete miaka 10. Mimi na miaka 5 tumlia muniso seho badogo bane. Mimi bado naamini kwamba tuna mambo mengi ya kufanya katika nchi hii na hasa kuibadilisha. Ni juzi tu tumeitoa nchi yetu kwenye nchi masikini duniani, tumeiweka kwenye nchi za uchumi wa kati. Uchumi wa kati una maana yake. Maana yake nchi yetu imeanza kuheshimika kwa kufanya mambo yake kwa kutumia fedha zake. Katika kipindi cha miaka 5, ukichukua kwenye uswara la reli, reli imejengwa hii ya kati na ya kwenda Arusha zaidi ya miaka 100 na kitu, ilijengwa na Wajerumani. Kwa nini Tanzania nchi tajiri iendelee kutumia tu reli iliyojengwa na Wajerumani, nayo ilikuwa imekufa? Kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, kwenda Moshi, Kilimanjaro hadi Arusha imekaa zaidi ya miaka 20 na kitu. Hawajaona reli, hawajaona treni. Leo mwaka huu, kutoka kwa kijana aliyezaliwa Simiyu, aliyezaliwa Bariadi, Nyanda Mashinya alalitanwa Kadogosa, Na yuko hapo kafanya hiyo kazi. Maana yake kazi zinazofanywa na wazungu zinaweza zikafanywa na watu kama Kadogosa. Kadogosa oye! Ama Yagampa oye! Tukaamua, na nataka niwaeleze, mimi natumia wataalamu wa hapa, sitafuti wa nje, kwa sababu wasomi hapa wako wengi. Nikamwambia Kadogosa, nataka tuanze kujenga reli ya umeme. Kakae na wataalamu wako wote, nataka reli ya umeme ambazo tunazionaga Marekani, Uingereza, Ujerumani, nataka iwe hapa. Ninyi ni mashahidi, kama mnaendaga Dar es Salaam mmeona miundombinu ya ujenzi wa reli ya umeme. Ukifika Dar es Salaam pale reli itakuwa inapita juu zaidi ya kilomita 20. Ukifika Morogoro itapita ndani ya ardhi zaidi ya kilomita 5. Mshimo ubewolete mang'ombe yako kuno iliria maswa ukono lirebe taretereni labuchaka ba muno na miliko. Kadogosa oye! Tanzania oye! CCM oye! Tumejenga, tumemaliza kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Sasa hivi tunaendelea na kipande cha kutoka Morogoro kuja Dodoma. Vipande vyote hivi viwili gharama yake ni trilioni 7.062. Tukasema hii treni ya mwendo kasi haiwezi kakomea Dodoma. Wiki iliyopita tumetangaza tenda ya kutoka Mwanza kupita Malampaka kwenda Shinyanga mpaka Isaka. Kwa hiyo kandarasi akishapatikana anaanza hiyo section kutengeneza. Pesa ipo na wataalamu wapo. Ninachowaomba ndugu zangu vijana na wakina mama lishe, huu ndio wakati wa kutajirika. Katika reli tulivyoanza kuajiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, tumeajiri watu zaidi ya 10,000. Ukiacha wengine masupplier na macontractor. Hapa napo tutaajiri maelfu ya Watanzania. Ni nafasi yenu ya kwenda kuomba kazi, kazi itakapoanza. Haya ndiyo mazingira mazuri ya kiuchumi. Ukishajenga reli, wanaojenga mle ni Watanzania, umeshatengeneza ajira. Ajira ni mpango. Unapotengeneza reli yote hii, watakaofanya kazi mle ni Watanzania, hiyo ni ajira. Unapotengeneza barabara ya lami, wanaoshughulika mle ni Watanzania. Wengine nimewakuta wanachimba mtaro pale juu Itilima, hiyo ni ajira. Unapojenga hospitali, mafundi wale na wakufyatua matofali na kununua misumari, hiyo ni ajira. Unapojenga viwanda kama pale Maswa Chachaki na viwanda vingine, hiyo ni ajira. Unapotundika umeme kusambaza kwenye vijiji, hiyo ni ajira. Unapoajiri watumishi, Tanzania nzima tuna watumishi 556,000. Na juzi tumetangaza kuajiri watumishi wengine 13,000 walimu watakaofundisha shule za msingi na sekondari kwa wale waliokuwa wamekaa nyumbani, sasa ruksa kuajiriwa. Hiyo ni ajira. Tumeajiri siku za nyuma madaktari zaidi ya 1,000. Hiyo ni ajira. Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000. Hiyo ni ajira.
Unapoleta ndege, tumeleta ndege, tumenunua ndege 11, zilizopo ni 8, zinaendeshwa na Watanzania. Mainjinia ni Watanzania. Hiyo ni ajira. Itakapokuja treni ya mwendo kasi, watakaofanya kazi mle ni Watanzania, ni ajira. Tutakapoleta mradi wa maji mpaka Bariadi na maeneo mengine, na tumepeleka maji ya Ziwa Victoria mpaka Igunga, mpaka Tabora, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani, ile ni ajira. Ajira oye! Na ndiyo maana tunazungumza kwamba katika miaka 5 iliyopita Tanzania tumetengeneza ajira milioni 6.